Ndugu zangu wahudhuriaji, tukiwa tuendelea na kipindi chetu cha pili cha semina na tukiwa tunaendelea kuyataja mambo ambayo yamesuniwa kwa mfungaji, mambo ambayo yamesuniwa kwa mfungaji, na tukiwa jambo la 13 baada ya kuwa tumemaliza jambo la 12, alhirsu ala an tabda alqiyama ma'a al-imam wa tansarifa ma'ahu, mtu kupupia kuanza kisimamo cha salatu tarawih pamoja na imamu, kadhalika pia kumaliza pamoja na imamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna ar-rajula idha salla ma'a al-imam, hakika ya mtu pale atakaposali pamoja na imamu, hata yansarif, mpaka akamaliza, husiba lahu qiyamu laila, atahesabika na atazingatiwa kuwa amesimama kisimamo cha usiku, kwa maana usiku mzima, atahesabika ameswali usiku mzima. Ndugu zanguni, jambo la 13 katika sunna, miongoni mwa sunna za saumu, almuhafadhatu ala kunuti alwitr, kuhifadhi dua ya kunuti, kuhifadhi dua ya kunuti. Alwitru mustahabun, witri ndugu zanguni ni jambo lililosuniwa katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Liannahu laisa bilazimin ala man salla alwitra an yaqnut, kwa sababu si lazima eti kwa kila aliyesali witri akunuti. Kunuti ni sunna, lakini kwa nini kunuti ni sunna? Kwa kule kuwa tu si lazima kila aliyeswali witri eti lazima akunuti. Kama yafhamuhu baadhu alawam, kama wanavyodhania baadhi ya watu, kama wanavyodhania baadhi ya watu. Ndio maana utakuta baadhi ya misikiti utakuta wanakunuti 10 la mwisho tu. Baadhi ya misikiti watakunuti Ramadhani nzima, lakini leo wanakunuti, kesho wanaacha. Siku mbili wanakunuti, siku mbili wanaacha, kwa sababu kunuti si lazima, si lazima, si katika vitu ambavyo vinalazimiana na salatu alwitr. Wa du'a alqunut fil witr, na dua ya kunuti katika witri, anil Hasani ibn Ali radhiyallahu anhu, kutoka kwa Hasan ibn Ali Allah awe radhi naye, qala, amesema allamani Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Dua ya kunuti hii alinifundisha mimi Mtume wa Allah, sala na salamu ziwe juu yake, dua alkunuti, dua ya kunuti fil witri, katika witri. Anasema nini Hasan? Anatufundisha nini Hasan ibn Ali ambaye ni moja kati ya wajukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama? Anasema Mtume alinifundisha mimi dua ya kunuti, nayo ni kama ifuatavyo. Dua hiyo ni kusema maneno haya: Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walait tabarakta wa ta'alait, tabarakta wa ta'alait. Hii ndio dua ya kunuti na hii ndio bora. Ama imamu lau kama ataingiza dua nyinginezo zisizokuwa hizi yafaa, lakini asiwarefushie watu, asiwarefushie watu. Utakuta watu dua ul-kunut inachukua dakika 20, 30, bali wengine mpaka lisaa. Watu walikuwa wanaitikia amin kwa nguvu, itabakia sasa watu wanatukutia tu amin amin. Yani maana yake wanakwambia maliza bwana, yani wanakwambia maliza kivitendo, kwa sababu umeshawachosha, na ibada hutaki kumchosha mtu. Kwa hiyo kuhifadhi dua hii, yani kuitumia dua hii pekee ni katika sunna za saumu.
Kuitumia dua hii pekee ni katika sunna za nini? Za swaumu. Qala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi anasema wala na'rifu ani nabii sallallahu alayhi wasallam fi qunuti alwitri shay'an ahsana min hadha, na wala hatujui wala hatujapatapo kutambua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika sala ya kunuti kitu au dua bora kuliko hii. Kila hadithi tunazoziona zinaonesha dua aliyokuwa akiitumia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hii: Allahumma hdina fi man hadait, ewe Allah tuongoze tuwe katika wale ambao ulio waongoza. Waafina fi man afait, na utuponye utupe afya, utujalie tuwe miongoni mwa wale ambao ulio wapa afya. Watawallana fi man tawallait, na utujalie tuwe ni katika wale vipenzi vyako uliowapenda. Wabarik lana fima a'tait, na utubarikie katika vile ulivyotupatia. Waqina sharra ma qadait, na utukinge na shari ya yale uliyoyahukumia. Yani kama kuna jambo ambalo umetuhukumia, basi usijalie uliotuhukumia likawa ni nini? La shari. Innaka taqdi wala yuqda alaik, hakika wewe unahukumu na wala wewe huhukumiwi. Wa innahu la yadhillu man walait, na hakika ya mambo yalivyo na yatabakia kuwa hivyo hivyo, hadhaliliki yule uliyempenda. Tabarakta wa taalait, umetukuka na umekuwa juu Mola wetu. Hii ndiyo maana ya duau alqunut. Tupo fil witr. Katika dua hii pia napenda nilifahamishe hili, Waislamu wengi, dua hii duaul qunut imegawanyika katika vigawanyo viwili. Katika dua moja kuna vitu viwili. Kuna sehemu we hutaki kuitikia amin. Hapa innaka taqdi wala yuqda alaik, hapa anasifiwa Allah, hapa anasifiwa Allah. Lakini wa innahu la yadhillu man walait, pia hapa anasifiwa nani? Allah. Tabarakta wa ta'alait, pia anasifiwa nani? Allah. Lakini mtashangaa Waislamu, amin amin amin, amin. Hapa anasifiwa nani? Allah. Kwa hiyo maimamu pia wao wanatoa tahadhari kama hizi, wawafundishe watu watakapofika katika maeneo kama haya wafanye nini? Namna ya kuitikia. Na hii tutakuja kuisema huko kwenye akhta. Namba 14 katika sunna za saumu, alitihadu fi ramadhana mimma lam yakun fi ghairihi min ash-shuhur, ni mtu kujipinda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko vile alivyokuwa akijipinda katika miezi mingine, katika kusoma Qur'an, katika kufanya adhkar, katika sala, katika sunna hivyo. An Ibn Abbas qala, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ajwada nnas, Mtume wa Allah alikuwa ni mkarimu kuliko watu wote. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhana, na Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mkarimu zaidi unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani anakuwa ni mkarimu zaidi. Nje na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mkarimu pia kuliko watu wote, lakini ukarimu huu unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume anakuwa mkarimu zaidi. Hina yalqahu Jibril, kipindi ambacho Jibril alikuwa akikutana naye. Wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadhana, na Jibril alikuwa akikutana na Mtume katika kila usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fayudarisuhu alquran, akimpitisha Qurani. Fala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama ajwadu bil khairi min arrihi almursala, Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa hakika kabisa ni mkarimu Kwa kheri, ni mkarimu kwa kheri kuliko upepo uliotumwa, upepo ulioachiliwa, uliotumwa. Tupo kwa sababu upepo huo unakusanya kila kitu, unakusanya kila kitu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mkarimu zaidi. Amefananizwa ukarimu wake unavyotangaa kuliko huu upepo. Yaani ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unakienea kila kitu, na nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unakienea kila kitu. Hapa ukarimu watu wakajua kula vyakula, kupeana sijui hiki, kupeana hiki, kualikana. Hii ni sehemu katika ukarimu. Lakini hata kukaa kuwapa mawaidha watu ni ukarimu. Hata mtu kuamrisha mema na kukataza maovu ni ukarimu. Haya yote yatakuwa yaendelee ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tupo. Lakini pia kuwaamrisha watu wawasaidie mayatima, wajane na kadha, hii yote ni nini? Ni ukarimu. Lakini pia kulinda haki za majirani, hii zote zinaingia kwenye nini? Kwenye ukarimu. Kwa ukarimu ni neno ambalo limefungwa ndani yake kuna vitu vingi, kuna vitu vingi. Lakini Waislamu wengi tumeufanya ukarimu umekomea katika jambo fulani tu, kupeana peana pesa, kupeana hivi. Lakini akimwona mtu anazembelea katika ibada, wala hana taimu naye, wala hana taimu naye. Lakini kumbuka, huu ni katika ukarimu pia, kumwambia wewe tarawih na ubora huu, kusoma Qur'ani, fanya adhkari, kithirisha dua, fanya hii yote ni katika nini? Katika ukarimu. Hadithi hii amepokea Imamu al-Bukhari. Ndugu zanguni, katika jumla ya vitu ambavyo vinavyohesabika ni katika sunna za saumu, al-ijtihadu fil ashri bima lam yakun fi ghairiha, ni kufanya jitihada kubwa, kujipinda katika kumi la mwisho zaidi ya vile ambavyo mtu alikuwa hajipindi katika, zaidi ya vile mtu ambavyo alikuwa anajipinda katika makumi mengineyo yasiyokuwa kumi hili la mwisho. Kwa hiyo kama kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la kwanza ulikuwa unajipinda hivi na hivi, kumi la pili, basi kumi la tatu ambao ni la mwisho unatakiwa ujipinde kwa yale ambayo ulikuwa hujipindi katika makumi mengineyo. An Aisha radhiyallahu anha qalat, Bibi Aisha Allah awe radhi naye amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashri al-awakhir, Mtume wa Allah alikuwa akijipinda na kutoa jitihada nyingi katika kumi la mwisho, ma la yajtahidu fi ghairihi, juhudi ambazo alikuwa hazionyeshi katika makundi mengineyo. Leo ni tofauti. Kumi la mwisho kwa Waislamu ndo limekuwa la kucheza, ndio kumi la kukesha kwenye mamoli, kwamba mtu aje hapa anakwambia mimi tahajjud siwezi bana, kwa anakuja hapa apiga zake tarawih, tarawih yenyewe raka mbili yupo, raka mbili anaongea na simu nje, raka mbili anakuja mara hivi, mara imamu karefusha, mara hivi, mara hivi, akienda anakaa gazeti asoma masaa mawili, kwenye TV anaenda kuangalia mchezo masaa matatu. Hiyo alalamiki kwamba leo ameturefushia Azam. Lakini njoo hapa maimamu tu walikuwa wanamaliza na dakika 10, wamalize na dakika 20. Ni zogo. Mbona tuko na ibada? Mbona kwenye mambo yetu hatuko hivyo? Kwa Waislamu tu ili ajipe muda aweze kuja kupambana usiku. Lakini leo ni tofauti. Leo ni tofauti kabisa katika kumi la mwisho. Na ndipo nasema tena, Waislamu hatuna elimu ya saumu na hatutaki kujifunza saumu. Mtu anaweza akakulaumu umecheza mchana katika hili kumi la mwisho, lakini asikulaumu wewe kukaa kwenye television kumi la mwisho, yani usiku, kwa sababu yeye ameelewa kinyume. Na hii ni tofauti na kumi la kwanza katika mwezi wa Dhulhijja, ubora wake ni mchana, sio usiku. Kwa hiyo tujipinde sana, tupupie na tuweke nia, insha Allah, kumi la mwaka huu la mwisho nitahuisha masiku yote 10. Na ulama wakatwambia Ukitaka kujitolea mashaka kabisa, kutoa mashaka kwamba nimediriki Lailatul Qadr au sikuidiriki, basi wewe huisha kumi la mwisho lote, huisha lote hapo, wala hata usiwe na neno. Wewe jihukumie, nimeipata Lailatul Qadr, nimeipata Lailatul Qadr. An Aisha radhiyallahu anha qalat, Bibi Aisha asema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah swala na salamu ziwe juu yake, idha dakhala al-ashru, litakapoingia kumi la mwisho, ahya al-laila, alihuisha usiku, wa aiqadha ahlahu, na akawaamsha familia yake. Bora mchukiane, yani kama ni mke mwamshe, mpe maneno, mwambie, yani mpe mifano mbalimbali. Juzi nilikuwa nasoma Bi Khadija, Aisha, Asia, Maryam, hawa ni niswa, ni wanawake ambao waliwapiku wanamume, waliwapiku wanamume. Hebu mchukue Asia, Mungu yeye ni mwema, Mungu akampa mume jeuri, hakuna mfano. Mungu akampa mume ambaye kwanza mume mwenyewe tu anajiita yeye Mungu, yeye Mungu akasema ana rabbukumul a'la, anawaambia watu wake. Hebu fikiria na ucha Mungu alionao Asia, alokuwa nao na aliyokutana nayo kwa mume wake Firaun. Angalia aliyokutana nayo Maryam mama yake Isa. Lakini angalia kina Fatima, angalia kina Bibi Aisha. Kwa hiyo wanawake ni fursa kwao wajifunze kwamba wasiwaachie tu wanamume. Ramadhani si muda wa kukaa si majikoni masaa 40, masaa mangapi mtu yupo jikoni tu. Anachemsha hiki, anakaanga hiki, anachambua hiki, anafanya hiki. Si muda huo. Ramadhani sio shahru taam, ni shahru siyam. Sio mwezi wa chakula, ni mwezi wa kufunga. Sasa na wanamume pia wajifunze kuwachosha wanawake zao. Yani mtu analeta mavyakula 10 na mwanamke yuko peke yake, na anakwambia hivi hivi vitakuwa vyote viliwe leo, hivi vyote viliwe leo. Sasa ni mwezi wa kula, wa kufunga. Apewe na yeye fursa walau ajitahidi na yeye asome Qur'ani, afanye hivi, aweke azma, azma ya kweli. Anasema wa aikadha ahlahu wajadda, na mtume alikuwa anajitahidi zaidi. Washadda almizar, na alikuwa mtume anajifunga kibwebwe. Wanawachuoni wengine wakasema hii ni kinaya, kwa maana hata tendo la ndoa alikuwa hashiriki katika huo mwezi, kwa maana yeye na wake zake wote walikuwa wanahuisha nini? Kwa hiyo kumi la mwisho mtume sallallahu alaihi wasallam alijipinda kwa kiasi kikubwa sana, yeye na familia yake. 17 katika sunna za saumu, alikthar min qaul, mtu kukithirisha kusema maneno haya, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Allah, hakika wewe ni mwenye kusamehe sana na unapenda kusamehe, basi nisamehe. Fi lailatil qadr, akithirishe kuyasema maneno haya wakati wa usiku wa Lailatul Qadr, akithirishe, kwa sababu Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha alimuuliza mumewe, wewe unatuamrisha sisi na unatuhimiza tuamke tuhuishe ili kumi, tuutafute usiku wa Lailatul Qadri. Sasa huo usiku wa Lailatul Qadri mimi nikiamka niseme nini? Niseme nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, baada ya Bibi Aisha kusema in wafaqtu Lailatul Qadri ma aqulu, Mtume akamwambia taqulin, unatakiwa useme Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Na maneno haya ndugu zanguni yanasemwa katika usiku huo. Sasa leo watu wanayasema mchana, kila baada ya sala watu wataimba Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Tena wengine wanayabadilisha kabisa, yani hata Huelewi kinachosemwa. Haya Mtume alifundisha yasemwe usiku wa Lailatul Qadri. Watu wanayasema baada ya Isha, alafu kwenye huo usiku hata hayasemwi kabisa. Maneno haya tukithirishe kuyasema jamani, wakati gani? Uko wakati tunahuisha huo usiku, tukithirishe kwenye sijida zetu, tunapoketi, tunafanya adhkari, kithirisha kusema maneno haya, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Na dua ndugu zanguni, ulioomba mwenyewe ndio bora, kwa sababu wewe ndio unajijua matatizo yako. Wewe ndio unajijua matatizo yako. Hata shida sisi kwa sisi binadamu, ukimwagiza mwenzako aende akakulilie shida pahala ni tofauti na ukienda mwenyewe. Ukienda mwenyewe hata ile uhalisia yule unayemfuata anauona ule uhalisia kwamba huyu labda saa zingine watokwa na machozi, lakini wewe umemtolea chozi yule unayemwagiza, akifika kule yeye anaongea kiuniuni tu, unajua msaidie yule mwanangu, msaidie hivi, sijui kadha, sijui hivi, yule mshikaji wetu, sijui na nini, yeye naye anabeba vile vile kishikaji shikaji. Lakini ukienda wewe kama wewe ambaye unajijua shida zako, unaweza ukapata msaada tofauti na ule. Kadhalika dua pia tuombe wenyewe, ndio fursa hizi. Yaani kuna mtu anakuja hapa, isipofanywa witri anakasirika. Yaani kaingia msikitini, msikiti wowote hapakufanywa witri, yani ile dua ya kunuti haikuwepo. Yaani kama ile witri haikufaa. Kwa nini? Yeye anaamini akiombewa na imamu ndio. Sasa imamu ajua shida zako? Hajui. Kwa hiyo piga goti mwenyewe, omba kwenye sijida, omba. Bali wanawachuoni wakaenda mbali, kwenye sijida mtu yaruhusiwa hata kuomba Kiswahili. Kama hujui kile unachokiomba, kama hujui kuomba kwa Kiarabu, omba Kiswahili, kwa sababu Allah anasikia lugha zote. Baadhi ya wanachuoni wamesema hivyo, lakini uwe tu na uhakika ili nalotaka kuliomba, je, silijui kwa Kiarabu? Na baada ya hapo unahimizwa ukaulize kwa Kiarabu, naomba vipi nikitaka kuomba hivi? Na kama lau utauliza kabla ya kutaka kuomba, she, mimi leo nataka nimuombe Allah kitu hiki, kwa Kiarabu nasemaje? Kwa Kiarabu nasemaje? Lakini ukitaka kwenda kumuomba kitu mzungu atukariri maneno, Atukariri maneno. Anambia ukienda fika sehemu msalimie, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na mnafika pale mnaelewana, mnaelewana. Namba 18 katika sunna za saumu, al-ikthar min al-istighfar fil ashar, ni kukithirisha jamani, tutakapodiriki huo usiku, hilo kumi la mwisho, au tunapokuwa katika kipindi cha usiku, basi tukithirishe kuomba msamaha sana. Wa hadha liqaulihi ta'ala, na hii ni kutokana na kauli yake Allah aliposema, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, wanalala kidogo sana usiku. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na katika wakati wa usiku wao wanataka msamaha sana. Katika sunna za saumu, kaulu inni mruun saimun liman shatamahu, ni mtu kusema mimi nimefunga, kumwambia yule ambaye atakaye mtukana. Mathalan, umekaa na mtu, unajua kuna watu wana matatizo sana. Yaani kuna mtu akifunga mgomvi mgomvi, yani ile saumu kwake adhabu. Yaani hata kitu anaweza kukwambia weka hapo, lakini haitotumika, weka hapo bana wewe. Kusumbuana sumbuana tu. Lakini hasa wahudumu wa misikitini, wahudumu wa misikitini wanakasumba sana hii. Wakiwa wamefunga wakorofi sana. Yaani nafikia hatua kumwambia mtu tuweka viatu pale, sasa umkute ndo alasiri. Hiyo alasiri umkute sasa ndo unamuuliza wanaweka viatu wapi? We na wewe unauliza ni kila siku unakuja hapa. Saa zingine hujawahi hata kufika msikiti huo, Haya ni mambo ambayo sisi hatukufundishwa. Yani kana kwamba umemtusi, yani kumhoji tu, bwana vyoo viko wapi? Kwani uoni? Kwani uoni? Yani paka yani hata vyoo uambiwe viko wapi? Lakini kuna thawabu za kumwelekeza mtu, vyoo ni vile pale, umepungukiwa nini? Hujaondokewa mguu, mkono wala nini. Lakini hivyo hivyo Waislamu tabia zao zinabadilika sana ndani ya Ramadhani. Yani wanakuwa wakali sana. Hata mtu akimkuta tena, umkute mtu mzima ndo kakaa kibarazani, sasa wewe umepotea njia. Mzee, samahani, nauliza njia. Una adabu eh? Lakini ndo ombi nililolitoa kwako. Lakini nini? Ataka kukudhihirishia usinisumbue, mimi nimefunga. Lakini si kweli, sio kweli. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sikiliza maneno haya kutoka kwa Abu Huraira, Allah awe radhi naye, amesema qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, qala Allahu, amesema Allah aliyetukuka, kwa maana hii ni hadithul qudsi, kullu amali ibni adama lahu, kila amali anayoifanya binadamu ni yake, maana malipo yake ameelezwa, sio illa siyama, isipokuwa saumu, fa innahu li, funga ni yangu. Allah akasema funga ni yake, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayeilipa. Wasiyamu junnatun, saumu ni kinga. Saumu ni nini? Ni kinga. Sasa leo tujiulize, saumu ni kinga kwetu? Midomo yetu kweli inakingika? Mikono yetu? Leo Waislamu tukifunga tumekuwa wasusuavu sana. Yaani mtu unamkuta ni msusuavu, yani hata kutabasamu mbele ya mwenzake hakuna. Yaani ukifika tu unajua huyu jamaa kafunga. Yaani ukifika tu umekuta watu 10 amekaa, unajua huyu kafunga, huyu hakufunga. Yaani mtu kakaa kakunja nane muda wote, yani msusuavu, haelewi, asikii. Si swaumu. Wa idha kana yaumu saumi ahadikum, Mtume akasema, na atakapokuwa mmoja wenu amefunga, na itakapokuwa siku ya saumu ya mmoja wenu kwamba amefunga, fala yarfuth, fala yarfuth, kwa maana asifanye nini? Asimkaribie mkewe, asishiriki tendo la ndoa, sio? Au asifanye uovu, wala yaskhub, na wala asipige makelele. Yaani utakuta Muislamu kafunga, lakini sokoni kama chizi, hata kama watangaza biashara ndo hivyo. Uislamu umekataza, na Uislamu katika watu usiowapenda wanaopiga makelele masokoni. Fa insabahu ahadun, Mtume akasema, Allah anasema hadithul qudsi, ikiwa mtu yoyote atatokea atamtusi huyo aliyefunga, au qatalahu, au atataka kugombana naye au akapigana naye, falyakul inni mruun saimun, basi aseme mimi nimefunga. Na hapa nikatoa tahadhari, haina maana kwamba uruhusiwi kujitetea. Kaja mtu kakutia kibao eti inni mruun saimun, kakutia kingine inni mruun saim, kakupigia unaruhusiwa kujitetea, lakini kwa kadiri na kujitahidi kuepusha madhara. Kisha Mtume akasema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi iko mikononi mwake, la khalufu famisaimi, na kuapieni kwa Allah harufu mbaya inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji, atyabu inda Allahi min ri'il miski, yapendeza zaidi kwa Allah kuliko harufu ya miski. Sio ya uchafu, sio ya uchafu. Upigi mswaki vizuri, usafishi kinywa chako. Yaani kuna mtu akifunga ndo asubuhi mpaka jioni yeye mswaki kagombana nao, tena mswaki wenyewe alipiga toka na kula daku, basi ndo ashinda hivyo hivyo. Uislamu haujatufundisha hivyo. Harufu inayokusudia, na nilisema Harufu inayokusudiwa ni ile ambayo inatokana na tumbo kutokuwa na kitu. Kwa maana mtu akikaa na njaa muda mrefu, basi tumbo huwa linapumua, na tumboni huku harufu inayotoka huwa ni chafu kuliko inayofanya nini? Harufu inayoingia ni safi, inayotoka ni chafu. Kwa hiyo mtu akikaa na njaa muda mrefu, miongoni mwa vitu anavyovipata, miongoni mwa mabadiliko yanayotokea katika mwili wake ni kutokwa na harufu mbaya. Hii harufu ambayo inachukiza kwa wengine, inachukiza kwa wengine, lakini Allah inapendeza kwake kuliko harufu ya miski. Kisha Mtume akasema, lisaimi farhatani yafrahuhuma, mfungaji ana furaha mbili ambazo anazifurahia. Idha aftara farih, mfungaji furaha ya kwanza pale anapofuturu huwa anafurahi. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Furaha ya kwanza mfungaji huwa kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalizo, haya ni mambo 22 takriban tumeyataja ambayo ni katika sunna, miongoni mwa sunna za saumu. Kinachofuata ni kipengele cha almubahatu fi siyami wa ghairihi, yaliyoruhusiwa kufanywa kwa aliyefunga na ambaye hakufunga. Na haya insha Allah, kulingana na udhuru uliopo kwa vyombo vyetu vya habari leo, tukomee hapa. Insha Allah darsa ijayo tutakuja kuanzia hapo almubahatu fi siyami wa ghairihi, yaliyoruhusiwa kufanywa mtu ambaye kwa mtu ambaye amefunga na yule ambaye hakufunga. Kuna mambo ambayo tumekatazwa na kuna mambo ambayo tumeruhusiwa. Na katika hili nitatoa dondoo chache tu ili muone umuhimu wa semina ijayo. Semina ijayo, na hii ni masikitiko makubwa kwa Waislamu kwamba vitu hivi kadiri mnavyoenda ndio mnazidi kupungua. Ukiangalia mahudhurio ya leo ni magumu sana, lakini ndio twavumiliana hivyo hivyo. Lakini kadiri hizi semina zinavyoenda ndivyo unavyojua umuhimu kumbe wa kujifunza saumu yako. Hebu angalia, kuna mambo ambayo tunajizuilia kama vile mtu kumbusu mkewe, kugusana yeye na mkewe, kwa maana kupeana mikono au kukumbatiana. Lakini haya hayakukatazwa mahdhan moja kwa moja. Haya yalikatazwa kwa yule ambaye atakuwa na nyasifu fulani fulani kama tutakavyoona siku zijazo. Lakini pia mfano mtu anaweza kuamka na janaba. Je, mtu akiwa na janaba haruhusiwi kufunga au anaruhusiwa? Lakini mtu alikuwa na janaba usiku, kapitikiwa, kaamka, kaja kushtuka ni saa 2 asubuhi na hakukoga janaba. Je, anafunga au hafungi? Haya ni mambo pia muhimu kuyajua. Lakini pia je, kuoga mtu anaruhusiwa? Tutakaokuja kuyaona, kutumia mtu sabuni au shampoo yaruhusiwa? Tutakayokuja kuyaona pia kutumia dawa za meno, dawa za meno inaruhusiwa? Mtu kusukutua tu mdomo wake kando na udhu, labda kakaa tu kaamua tu kuingiza maji mdomoni akasukutua, inaruhusiwa? Lakini tutakaokuja kuyaona, je, mtu kuingiza maji puani anaruhusiwa? Lakini miongoni mwa tutakayokuja kuyaona, mtu kuingiza maji mdomoni, labda akajisikia joto kali akaingiza maji mdomoni, je, saumu yake inaharibika? Kujitia manukato, mtu kunusa udi aliotimua nyumbani kwake inaruhusiwa na nini hukumu yake? Lakini tutakaokuja kuyaona, mtu kupaka mafuta, kupaka mafuta kwa aliyefunga. Na hapa mafuta yamegawanyika, mafuta yamegawanyika. Kutumia sijui wanaita nini zile za midomo ambayo Kiarabu inaitwa marham, inaruhusiwa? Yani kwa mtu kuchukua mafuta yoyote yanayolainisha midomo yake, kwa sababu mtu akikaa muda mrefu midomo inakauka. Je, inaruhusiwa kutumia vitu hivi kwa aliyefunga? Hina inaruhusiwa.
Mtu kuona kazidiwa kuchukua nguo iliyotota maji au tauli yake akaitia kwenye maji afu akajibandika kichwani, inaruhusiwa. Lakini pia kutumia cotton buds, vile vijiti vya masikioni, inaruhusiwa. Kumeza mate pasina ya kuyakusanya, hukumu ya kumeza mate kwa aliyefunga, kuonja chakula, lakini pia kutumia zile spray za kuondosha harufu mbaya mdomoni, kutumia spray za watu wa pumu inaruhusiwa. Haya yote tutakuja kuyaona. Nataka niwaonesheni ni yani darsa ijayo ndio ina umuhimu mkubwa, kwa sababu ni vitu ambavyo twakatazana. Kuna watu wana maradhi na mfano wa hayo. Lakini pia mtu kutumia kung'oa jino au kuziba jino, sawa, na mfano wa hivyo vinaruhusiwa kwa aliyefunga. Mtu kuwatembelea watu wenye majeraha inaruhusiwa. Lakini kujitolea damu mtu au kupima damu inaruhusiwa kwa aliyefunga. Haya yote tutakuja kuyaona darsa ijayo. Lakini pia ni kiasi gani cha damu ambacho kinamfunguza mtu akitoa. Lakini kutumia nini tunaita kuinama sisi kikwetu, sijui nyie mnaita vipi? Sijui Sheikh Abdallah kwenu mwaita nini? Ile mtu anaweza akaamka tumbo limechafuka, alafu kuna pipe fulani hivi inaingizwa maji, alafu wanaita sijui wa Makonde wana jina lao hivi maarufu sana, hata na huku naona linatumika tumika. Inaitwa nini? Inaitwa nini jamani? Vijijini sana wanatumia hii ambayo Kiarabu inaitwa alhuknatu asharjia. Alhuknatu asharjia. Sijui Kiswahili, si watu wanaita kuinama, wengine kuinika, sijui vitu gani hivyo. Yaani mtu akishajitia yale maji, baadaye atenda ataendesha sana. Aendesha sana. Je, akiwa amefunga anaruhusiwa kutumia? Lakini mtu kunyoa nywele za kwenye vikwapa, kupunguza masharubu, kunyoa nywele za sehemu za siri, kupunguza kucha, kutana nywele, kunyoa nywele za kichwa huku amefunga, hukumu yake nini? Lakini pia sambamba na hilo, kutumia dawa za kuzuia siku kwa wanawake, sheria inasemaje? Kwa sababu kuna wanawake wakuwa katika mwezi wa Ramadhani wanameza zile vidonge, au wengine wanaweka sindano wanachoma, inakuwa inamzuia yeye haendi ada yake katika huo mwezi, kwa lengo tu eti asije kulipa saumu. Je, sheria inasema nini? Lakini istimalu ibarati al-insulin, insulin ni sindano ambazo wanazitumia watu wa sukari. Watu wa sukari, kuna sindano zile wanachoma kushusha sukari. Je, sheria inasema nini? Lakini pia kutumia sindano zile za kushusha homa. Mtu homa imepanda, anaenda hospitali anashusha homa. Aliyefunga, sheria inasema nini? Lakini pia kusafiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuunganisha swaumu, lakini pia kutumia vitu ambavyo kama vile kukari nywele, sijui kuzitia hina na mfano wa hayo, sheria inasema nini? Lakini tutakayokuja kuyaona katika darsa ijayo ni mambo mengi sana sana, hatuwezi kuyataja kwa leo yote, lakini ufahamu tu kwamba darsa ijayo ni muhimu na ina umuhimu wake. Mfano, kuna kitu kinaitwa sona. Sona sijui kwa Kiingereza hivyo. Sona ni nyumba, ni chumba kinatengenezwa, ambao sasa hivi sisi wameita nini hapa kwenye corona ile, wameita nini kwenye kujifukiza ile, wameita nini?
Imeitwa nini hii? Hata waziri akawa anatangaza sana, nyungu, nyungu, kupiga nyungu. Aliyefunga anaruhusiwa kupiga nyungu? Haya tutakuja kuyaona. Lakini sona yataka kufanana na hiyo nyungu, sijui soa au sona, sijui mimi sikumbuki vizuri. Ni chumba wanafanya sana watu wa mazoezi mazoezi, anajifungia ndani, alafu kile chumba kinakuwa kina joto kali, alafu yeye atatoka jasho sana. Je, sheria inasemaje kwa aliyefunga kufanya kitendo hiki? Almubahatu fi siyam. Tahadharini sana na tuwahimize ndugu zetu wengine waje kujifunza yaliyo halali kwao katika saumu na ambao sio halali kwao. Mwisho, kila mmoja awe balozi, na kama tulivyotangaziwa siku zile, semina hizi zinarushwa takriban na vyombo vya habari vitatu na vingine. Sasa hivi naona vingi vingi, ukifungua YouTube utazikuta. Kwa pahala ambapo hukuelewa unaweza ukaandika hapa, naona Adelink Online TV, sijui Al Khair Online TV, kuna Mahasin na vyombo vya habari vinginevyo ambavyo wanashirikiana na vyombo hivi. Lengo, kama hukuelewa popote, unaweza ukafungua mwenyewe baadaye ukakaa kujifunza ibada ya saumu. Kauli mbiu yangu narudia tena, ugumu wa saumu unategemeana na ujinga wako. Yaani maneno narudia, wala sioni haya kusema hivi. Ugumu wa saumu unategemeana na ujinga wako. Vile utakavyokuwa huitambui saumu, ndivyo saumu pia itakavyokupa tabu. Lakini kinyume chake, wepesi wa saumu utazingatiwa kutokana na elimu ulionayo na uliojiwekeza katika ibada hiyo ya saumu. Tunatoa shukurani kwa vyombo vyetu vya habari na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tena kusikia maneno na kufuata uzuri wake, na awalipe kila la kheri, na ajalie hilo na walifanya liwe ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakavyozidisha uzito katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Ja'alana Allahu minal mustami'ina alqawl almuttabi'ina li ahsani. Kama kuna maswali, nadhani hakuna maswali. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.